Hapa. Nini ambacho nakizungumza sasa? Unamwambia nini shabiki wa Yanga? Mama nakuzana sana.
Eh bwana, tunazozana ni kweli. Jina langu naitwa Ali Suleimani maarufu kama Lali Bwaria. Umeona? Na kuna wanangu hapa washikaji zangu ambao ndo wa Yanga wanajiona sijui ndo nini ile maneno makubwa sana wanatupigia sana stori nyingi, lakini sisi tunaangalia kile wanachokifanya. Wamekuwa wakizungumza sana kutokea mwaka jana, lakini tulikuwa tukatamani kwamba tukutane nao hapa hapa kabla ya nini, ina maana robo finali. Sisi tunataka tuombe Mungu tuvuke hatua inayopita hii tuliokuwa nayo sasa hivi leo, wao wavuke na sisi tena tuvuke, ushafahamu? Tukutane kwenye fainali hapa hapa, wasiondoke hapa kabla hatujakutana nao hapa hapa, umeona? Kwa sababu sisi tunajiamini. Kuna beki wetu, beki mtoto ana miaka 18 yule Josh Onyango, umeona? Ligi kuu juzi kati tu, yule baba ana kitu gani? Mtulieni, tulieni, mtulieni. Umeona bwana, yule beki wetu yule mtoto yule katika kucheza yule jamaa ni kabia yule Fiston Mayele alimpoteza katika kwenye kiwango chake bora, umeona? Fiston mwenyewe mpaka anatoka mshikaji anaenda kumchukua, anamwambia mimi huyu mlionipa mdogo, leteni mwingine mkubwa anokuwa anantosha. Wamemleta Makambo mwenyewe pale anasimama, kapotea. Umeona? Kwa hiyo sisi Simba tunajiamini kwa lolote, wasituone kama sijui ndo imedress sana kupoteza kuuza wachezaji wawili kwamba ndo Simba sasa hivi ndo haiwezi kufanya jambo. Jambo tunalifanya na mpaka leo hii watusubiri uwanjani saa 10 wataona jinsi tutakavyocheza na hao tunaocheza nao sana watoto, lakini sisi tunawasubiri watani wetu. Umeona?
Tuambie sasa, mashabiki wa Yanga naona kama una yako ya kumueleza. Una mengi. Lakini ulikuwa unamjibu mwanzo.
Huyo mtani wangu mimi naona yani anapayuka payuka tu, ndio maana mimi kama kwa sababu yeye anakuambia vipi, ametuachia Mapinduzi ile pale tuchukue sisi, yani ndio kafika pale hana, yani yeye hana uwezo, lakini anasema ana uwezo wa kuchukua pale ile Mapinduzi, lakini mimi nilivyoona yani uwezo ndio umemwishia pale.
Mkabadilishana.
Kivipi yani?
Mkabadilishana makombe. Wake wao walitaka makombe la ligi.
Yaani sisi mwaka huu hatuna kubadilisha chochote mjomba wangu.
Afu kitu kingine mtangazaji.
Yaani huyo kilichobaki sisi yani hapa yani anawakilisha tu. Yani hapa anatuwakilisha. Sababu hapo yani ile pale ligi kule ilikuwa tuchukue pointi 3, lakini ndio hivyo tu, yani ilikuwa game sio yetu ile.
Kwa hiyo msimu huu mkutano kwenye finali, utaki kucheza na Simba kwenye finali.
Finali tunamchapa tu mbona.
Kikosi chako hicho hicho.
Na kile kile yani. Tena sio hiki cha sio kina Aucho kina nani wale tunawatoa wale. Hatutaki kuwachosha wale. Tunaweka ligi kuu wale. Tunaingiza watu wadogo wadogo hao basi ndo kuwaua. Hatuwataji maana tukiwataja hao anaweza akawaroga tu ashindwe kucheza. Hawa uchendo wao tu hatuwataji.
Msimu huu kutetea ubingwa ni lazima kwenu.
Ubingwa yani sisi ndo tunaanza yani. Ndo tunaanza sisi kama mabingwa watetezi yani. Sio bingwa watetezi no tena
Tushahesabu kombe moja.
ndo bado ndo tunaendelea na hili sasa. Yaani tunaanza hapa. Ndo tumekuja Zanzibar kuchukua tena hili.
La pili Mapinduzi.
Bado ligi kuu ndo tunamaliza yani.
La tatu ligi kuu. La nne shirikisho. La Mapinduzi. La kwanza ilikuwa Ngao ya Jamii. La pili Mapinduzi. La tatu ligi kuu. La nne ndo shirikisho. Azam
Unachukua zote msimu huu.
ndio.
Inawezekana kweli?
Huyu hajanielewa ila sema anatetea, lakini mimi nakuja kwenye pointi. Ndugu mtangazaji, mimi nakuja kwenye pointi. Unajua upinzani wa Simba na Yanga siku zote waga wanasema kwamba kwa mfano Yanga akichukua ligi kuu, Simba anakuja juu kwamba sisi tumemwachia kwa sababu sisi tuko kimataifa. Na Simba Yanga akichukua tena Mapinduzi wanasema kwamba sisi tuko tunaongoza ligi kuu, hatuna shida na Mapinduzi. Kwa hiyo huu waga mimi nasema kwamba ni ushabiki ambao yani tunazama sana, tunabezi sana kwenye timu kuliko hata matokeo yanayoendelea katika timu. Umeona? Lakini ukiangalia kwa msimu huu, yani continuous, naweza kusema tukirudi kidogo shuleni, continuous assessment ya kikosi cha Yanga, mimi naweza kusema kipo bora zaidi hata kikosi cha Simba kwa sababu na kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu migogoro tayari ishaanza kuendelea katika klabu ya Simba.
Hebu tuambie mtu wa Simba naye hapa. Hebu brother tuambie, maana ulikuwa unambishia sana. Maelezo yake unabisha. Kwa nini unambishia bro ambacho nakisema?
Nataka nimbishie kitu kimoja. Shirikisho nipo mimi, yeye atachukuaje shirikisho? Wakati mimi tunaishi naye nishiriki shirikisho. Yeye yuko mchangani, anasema atachukua shirikisho, anapambana na nani ili achukue shirikisho?
Labda anamaanisha FA Cup.
Angeongea, hajui kuongea.
Sio sijui kuongea, kwa nini sasa umenielewa?
Unaona? Sasa nimekusikia yani kukuelewa kwa sababu mimi hapa ni mtu ambaye mimi naelewa hadi machizi.
Sasa mimi sijui kuongea, umenielewaje sasa?
Nawaelewa, ukiongea mimi nawaelewa.
Kwa Simba yako unazungumziaje sasa michuano hii ya Mapinduzi?
Mimi nimekuja hapa kuchukua tulia, nimekuja kuchukua kombe.
Yaani hapo ndo
Nilivyomwachia mwaka jana, mwaka huu nimekuja kulichukua live. Ili waamini kama mimi hao niliwaonea huruma, nimewanyang'anya kombe mdomoni mwao. Sasa sio nimeshindwa kupambana. FA nimechukua mkononi mwako. Mimi na wewe. Mapinduzi nilikuachia kwa sababu mimi nachukua ligi kuu. Najua ligi kuu nachukua, FA nachukua.
Kumbe
Kwa nini nichukue makombe yote wakati wewe mwenzangu?
leo nimebahatika kuhojiana na kubishana na chizi.
Inatakiwa upate ya kuongea.
Sawa sawa.
Huwezi kumwachia.
Simba yako leo mnashuka dimbani.
Naam.
Unazungumziaje sasa? Kikosi kipo mtaani hapa na jana amefanya mazoezi. Tunasemaje? Ushindi leo upo na ushindi kama upo goli ngapi?
Ushindi upo kwa idadi ya magoli mengi kama mvua, ila siwezi kusema ni mangapi. Umeona, kwa sababu mpira unadunda na mpira uwanjani. Ila
Nakuambia tena kaka. Kwanza kwa jina naitwa Hasani maarufu kama Kichuya. Jina la Kichuya linajulikana kwamba majina ambayo hayafanyi kosa. Ushanielewa? La pili kaka, mwandishi, na kuahidi mimi kikombe hiki cha Mapinduzi ninachukua. Mwaka piga hesabu miaka 4 mfululizo mmechukua ubingwa. Nilikuwa ninachukua ubingwa ili kombe la Mapinduzi nilimwachia Yanga kwa sababu hana uwezo wa kuchukua kombe la. Ushanielewa? Yaani miaka 4 mfululizo mmechukua ubingwa wa Tanzania bara. Mwaka jana nilimwachia Yanga achukue Mapinduzi angalau ajifariji machozi. Lakini nakuahidi leo mpaka mwisho wa Mapinduzi kikombe hiki ni cha Msimbazi. Halafu cha pili, hebu tulieni, tulieni, tulieni wanangu wa Msimbazi. Kaka, cha pili, sisi tunacheza mpira wa malengo. Ushanielewa? Tunacheza mpira wa malengo kwa sababu tunahitaji kwenda kuwa juu zaidi. Kwenda juu zaidi. Sasa tukija kwa mtani wangu, yeye anasajili wachezaji wa kucheza na Simba tu. Ushanielewa? Hana future kwamba nitasajili timu ambayo nikashindane kimataifa, niletee taifa langu nini? Maendeleo. Lakini sisi tunacheza mpira wa maendeleo wa kimataifa. Sasa hivi kesho kutwa tarehe 13 niko kwa Mkapa. Mnacheza timu ligi ya nani ile shirikisho. Ushanielewa? Kombe la mataifa. Sasa jiulize, kati ya Simba na Yanga anayecheza mpira wa malengo ni nani? Yote tisa tuyaache. Tuzungumzie la leo. La leo na kuahidi ushindi wa goli hizi. Hii nahojiwa mara hivi. Mara ya pili alipita yule dada kanihoji, na wewe pia unahoji, akwambia tunashinda goli hizi. Mimi naitwa Kichuya, niko Russia hapa. Na kama hutaamini nitakuja kukuletea soda yako mtangazaji.
Mimi nikwambie kwamba hii michuano nyinyi mlishia fainali mchuano uliopita.
Naam.
Sasa raundi hii Yanga nao wako vizuri, nyinyi mnataka tena mkachukua ile kombe. Hamwezi kubadilishana majukumu.
Nakuambia tena, mimi nimekuja kuchukua kikombe cha Mapinduzi. Sipigi hesabu ya Yanga wala Azamu wala Ocean View wala Jamhuri wala nani. Mimi anayekaa mbele yangu nagonga niondoke na kikombe nikaweke Msimbazi. Mmekuja sasa hivi nacheza mpira wa malengo. Hata kama ni kombe la Mapinduzi au la nini, silidharau, nacheza mpira wa malengo ili nifike mbali.
Sawa. Shukrani sana. Shukrani sana. Naona kama yako brother. Fresh. Leo una taifa ya ng'ombe, unazungumzaje timu yako kuwa mjini hapa?
Yaani kwa leo timu wao washabiki wasio na wasiwasi kwa sababu leo timu iko vizuri. Kwa maana yake hata wale wachezaji waliochukuliwa kwenda michuano ya AFCON kufuzu kombe la dunia haina shida kwa sababu kuna usajili mzuri sana. Ukiangalia kuna Kushi yupo sasa hivi. Kuna Nkane wapo watacheza vizuri tu. Yuko Kushi atasaidizana na Hekima Makambo. Yupo Mayere, wale wote wapo. Ukiangalia Aucho pia hajaondoka.
Tuambie sasa Yanga yako kwenye michuano hii ya Mapinduzi, kama mmekuja kutetea kombe lenu. Nafasi hiyo mnaiona? Maana mtani naye kaja na full mkoko, full mziki upo.
Kwa msimu huu washabiki wasiwe na wasiwasi, kombe tunarudisha ndani. Umeona, tumekuja kurudisha kombe letu ndani. Tunalo sisi na pia tutaondoka nalo. Wasiwe na wasiwasi, kikosi kiko vizuri kile.
Kwa msimu huu tutegemee ubingwa.
Ubingwa upo na ligi kuu, wala wasiwe na wasiwasi kwa sababu ukiangalia hao watani zetu kila mwaka wakitoa draw moja nyingine tunampiga. Labda achukulie labda kama washiriki kwa kombe lingine, sio kwa ligi kuu kusema kutufunga sisi. Wasubiri labda Azam Federation, sio kwa kombe ligi.